Mwana CCM anayesema kosa halafu anatumia misamiati isiyoeleweka, halafu anatumia eneo lisilo tambulika, huyo anaweza akawa mwana CCM nyemelezi, ana vinyemelezi vyake. Na hatuwezi tukasumbuka na watu wanachama vinyemelezi, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, na kwa ukubwa wake kwa kweli tutakuwa na kila aina ya watu. Naomba wana CCM halisi muwe hodari na majasiri kukosoa chama na serikali, lakini fanyeni hivyo kwa adabu, kwa mila na desturi za CCM na kutanguliza maslahi ya umma. Na unaruhusiwa uwe na kipara, usiwe na kipara, uwe na mkia, usiwe na mkia. Sisi tunajali wazo lako, sio umbile lako. Na hii tabia ya kudharau watu ukaweka kwenye madaraja ya juu na chini si tabia nzuri pia, si mila ya CCM. Mwana CCM halisi ni yule mnyenyekevu, msikivu, msema kweli, muwazi na muungwana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, tunao marais watano tangu CCM imeundwa, na wote walikuwa na sifa hizo. Na matarajio yangu tutapata rais bora wakati wote, ili mradi tunasimamia mambo matatu: umoja ndani ya chama, fikra sahihi za CCM na kufanya mambo yanayotufanya tukubalike kwa umma, kuwekeza katika lishe bora, elimu bora, afya bora, kulinda mazingira yetu, kusimamia rasilimali zetu, kulinda uhuru wetu. CCM hoye! Hakuna dalili tukisimamia hayo kuitikisa CCM kirahisi.